Kwa wale walioathirika kama ni bwana
Ayuha ikhwa, UKUEM Pemba tuko katika matayarisho ya mwisho ya kugawa kikapu cha chakula kwa ajili ya mwezi wa Ramadhani, Ramadhani Basket Pemba Project, ambayo imekuwa kwa ufadhili wa ndugu zetu Al-Iman Society wa Uingereza. Tunatarajia kuanza kugawa kesho, ambapo tutagawa maeneo ya mkoani katika sehemu tofauti, Mtambile mkoani, maeneo ya Ngombeni na pia vile vile katika sehemu za Pangani, na inshallah kesho kutwa tutaendelea katika sehemu za Wete, katika wilaya ya Wete, na pia vile vile tutagawa katika wilaya
Kwa tunaendelea na kazi hiyo inshallah.
My dear brothers and sisters, in any I see that a lot of us
Mule mule dukani kama tulivyopanga jana.
Assalamu alaikum, tukiwa katika safari ya mkoani, tuko katika gari
think about themselves before others. A lot of us think about our needs and our stomachs and our pockets before any other people.
maeneo ya Madungu kuelekea mkoani.
I see even more than that. Some of the Muslims today who claim to be Muslims, they say, we take riba and usury from the bank because we are in need. In need for what?
Kwa wale walioathirika kama ilivyotarajiwa.
They want to buy an expensive house with riba.
Huyu ni bwana Hafidh Mohamed Swedi.
They want to reach that objective of $100,000.
Bwana Salum Mohamed Salum. Bwana Salum Mohamed Salum.
This is their necessity.
Mwakilishi wake mtoto wake huyo.
And they say they are in need, thinking about the shaitan ways. We see people who do not even think about others anymore.
Mwite mwingine,
Don't donate even a date
mwite mwingine,
Bwana Fadhili Amur Mohamed.
from their pockets for the sake of Allah subhanahu wa ta'ala.
Fadhil Amur Mohamed.
When you are filling up petrol, forget about filling up $25.
mwite mwingine,
Fill up $20 and leave that $5 in donation fi sabilillah.
Ni Mariam Hamad Ali.
Donate to the causes that are ongoing, and ongoing charity, ongoing knowledge, which will benefit you in your grave. Think about your brothers before you think about yourselves. This is the way Allah subhanahu wa ta'ala wants us to be, my dear brothers and sisters.
Mwingine.
In these stories there are examples, and there were wisdoms. And I end it with this. Allah says, and so relate the stories to them so that they may contemplate and think.
Haya,
la mkoani, sehemu ya Mbuyuni mkoani. Hapa eneo hili hapa lilikuwa na nyumba ya Bwana Hafidh wa Mbuyuni mkoani. Kule unakuona kwa mbali kule ni mabaki ya msikiti. Eneo hili matakataka zote tunazoziona hapa juu zilikuwa kule juu, zilikuwa juu ya mlima ule kule, na zimeporomoka na zimeondoa kabisa nyumba ya Bwana Hafidh hapa.
Gani? Oh. Hali yako? Mambo vipi? Salama. Mbona? Haya haya.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kitendo kinachoendelea hapo ni upakiaji wa bidhaa ili kufikishwa katika maeneo yanayohusika, kama ambavyo tunaona hali inavyoendelea inshallah.
Kubeba. Pesa na kuletea tena hawa. Vipi? Halo kamba yenu hii. Jana ulitafutwa ikawa hukuwa.
kipande tu hapa, basi kipande tu.
Walikuwa
Salamu alaikum.
karibu watambiane
Ah, halo.
Mzigo huo unaondoka kutoka ofisi ya UKUEM na kwa muda huu utaelekea maeneo ya mkoani.
Wallahi wallahi mtihani, maana hao walioleta wenyewe walileta kwa sehemu maalum.
Msumbiji hapa. Mvua ilioniathiri hali ni kama hii inayoonekana kwamba nyumba imevunjika na kiasi cha kuhamisha watoto katika sehemu nyingine ambayo kwamba sasa hivi mwenyewe kanipa kwa dharura, asubuhi napikia kule, usiku nalala hapa nilipoazima, manake sina makazi maalum hivi sasa.
Mashaallah, mashaallah,
Asubuhi huondoka kwenda pika kule banda lilobakia bakia, lakini usiku kulala inakuwa nachukua na watoto nalala hapa, na yeye mwenyewe kansafiri kaniazimamie vile vile, kwa sababu ana wanawe Unguja.
mashaallah, barakallah.